Watu wa Mungu, karibuni sana jamani. Tunayo furaha kuwa na ninyi leo, na kwa kweli tuna mambo mengi ya msingi ya kuyazungumza, na ndio maana ikapaswa tu tuna kikao.
Hatari sana.
Hatari sana, hatari sana. Sasa kabla ya mambo mengi, au niseme kabla ya mambo yote, tutatambulisha machache ambayo tutakuwa nayo kutoka kwenye listi ya zile ajenda zetu za msingi, alafu tutaendelea. Kimsingi, kabla tujaendelea mbali, nizungumzie machache kuhusiana na ili kusanyiko la leo. Huu ni mwanzo na tumeanza leo siku ya kwanza au mara ya kwanza kufanya hili tukio. Kiukweli tunayo nia ya dhati ya kwamba haya makusanyiko ya wanaume kukutana na kuzungumza yawe endelevu kwa kadri inavyowezekana, hasa kwa sababu ya ukweli kwamba ni kama hatunaga mahali pa kuzungumza sana, pa kuzungumzia ishu zetu sisi wanaume. Na kukosa hiyo tunaweza tukaitazama kama umwamba hivi, lakini kiuhalisia kuna namna inatufyonza humu ndani.
Inatugharimu.
Kwa hiyo ni afya kuwa na sehemu ambazo tunaweza tukawa tunakutana kama hivi, tunaomba kwa pamoja kama marafiki, tunasaidiana pia, ni jambo zuri. Kwa hiyo kimsingi ni mazungumzo tu ya issues ambazo kwa leo katika kikao cha kwanza tunazi raise sisi, lakini kwenye vikao vijavyo hata wewe unaweza ukapendekeza ya kwako na tukaizungumzia ili tuweze kusaidiana zaidi sana. Sasa jambo la kwanza ambalo tutalifanya hapa, watu wa Mungu, kwa sehemu kubwa itakuwa ni mafundisho pia, kwa sababu hakuna ambacho tutakizungumza sisi sote kwa pamoja na kitakuwa cha kawaida. Yote ni mambo ambayo Mungu atayatumia kutuvusha na kutusaidia kutupeleka level nyingine. Lakini kabla ya yote hayo, nitatamani tufanye tu utambulisho mfupi na ufunguzi rasmi wa kikao chetu baada ya kufungua ibada na kila kitu. Ufunguzi rasmi wa kikao chetu, na nitafanya hivyo kwa kuwatambulisha kwanza ninyi wajumbe ambao mmehudhuria siku ya leo. Tujipigie makofi watu wa Mungu. Kwa kweli ni njema sana kuwa na nyie leo. Yaani hiki tunachokifanya hapa kingekuwa hakina maana kama msingekuwepo.
Yeah, sure.
Lakini pili, nimtambulishe mwenyekiti mwenza.
Hatari sana.
Hatari sana. Pastor Eli Mwasenga, makofi kwa ajili yake.
Hey. Jamani, makofi tafadhali.
Huyu ni mtu muhimu sana bwana, ni rafiki yetu wa karibu sana. Sasa ajizungumzie machache, anachunga wapi, ni mtu ambaye kwa kweli amekuwa akitufaa mara nyingi sana hapa kanisani.
Yeah.
Na ni fahari kila mara kuwa naye. Pastor Eli, karibu sana.
Thank you sir. Amen. Watu wa Mungu, habari za jioni.
Salama.
Fresh. Jamani, mimi naitwa Pastor. Ni mchungaji wa kanisa linaitwa Divine Life Church. Liko pale Ubungo Garage pale. Na kila napokuja hapa najisikia niko nyumbani sana. Sidhani kama kuna mahali huwa ninaenda alafu nikawa na kama ninavyokuwa nao hapa. So kuwekwa hapa ni furaha kubwa. Ninamshukuru mwenyekiti wa kwanza, mimi ni mwenyekiti mwenza, pamoja na ndugu wajumbe kuona mimi niwe sehemu ya haya mazungumzo leo.
Kabisa, kabisa.
So I'm excited na ninaamini kwamba tutakuwa tuna wakati mzuri kabisa kutokea hapa kuendelea mbele. Yeah. Amen.
Makofi kwa ajili yake wajumbe. Sasa watu wa Mungu, baada ya kumsikia mwenyekiti mwenza na akijitambulisha, nitaomba tufanye kwa haraka tu, kwa dakika chache angalau tufanye kauchaguzi kwa kumpata mtu wa kukaa hapa awe katibu wetu. Maana kikao bila katibu sasa ni ngumu.
Aha.
Tunatamani tukutana kwenye kikao kijacho, katibu atukumbushe tulizungumza nini kwenye kikao cha kwanza.
Si ndio?
Iwe rahisi, ya mambo yawe rahisi kufanyika. Sasa bila katibu inakuwa ngumu sana.
Sasa
Tunaweza tukapata katibu wa kujitolea au tuchague sisi wenyewe tuteuane eti, au tupate katibu wa kujitolea ambaye atakuja atakaa hapa. Kazi yake kubwa itakuwa ni kuandika na kusimamia shughuli nzima, utaratibu mzima wa kile tunachokifanya. Basi anakuja mtumishi wa Mungu Yunji. Makofi kwa ajili ya unaandikia nini? Simu eh? Karibu sana. Makofi kwa ajili, anaitwa Felix Yunji, watu wa Mungu. Makofi kwa ajili yake.
tunatetemeka.
Tunatetemeka kwa ajili yake kwa kweli.
Tunatetemeka masi wa Bwana.
Maana kujitolea kukaa mbele.
Amekuja na kwanza, amekuja na utisho, yani ndo tumegundua kwamba kumbe sisi uwepo ulikuwa hamna.
Hamna uwepo hapa.
Yeye amekuja, unasikia wingu.
Wingu linashuka.
Hatari sana.
Watu wa Mungu, baada ya hayo nitambulishe sasa ajenda ambazo tutakuwa nazo. Yako mambo makubwa mawili ambayo tutajadili leo, tutazungumzia leo sisi pamoja na nyie, ili tuweze kusaidiana na kuhakikisha kwamba kikao chetu kinakuwa kina manufaa. Jambo la kwanza, tutazungumza tu kuhusiana na nafasi ya mwanaume kwa mwanaume mwingine. Ndio jambo la kwanza ambalo tutalizungumzia.
Lakini jambo la pili tutazungumzia, naamini tutapata muda kama Mungu atatupa neema ya kuwa na muda wa kutosha. Tutazungumzia pia umuhimu wa malezi kwa mwanaume, umuhimu wa malezi kwa maana ya ile mentorship kwa mwanaume. Malezi yana nafasi gani au yanao umuhimu gani? Na mwisho kabisa wa yote hayo tutakuwa na mambo mengine ambayo tutayajadili kutoka kwako. Kama kuna hoja binafsi au kuna lolote lile tutalijadili hapo mwishoni. Lakini makubwa mawili ambayo yametuunganisha hapa na tutayazungumzia sana hapa ni nafasi ya mwanaume kwa mwanaume mwingine, lakini pia ni umuhimu wa malezi au mentorship kwa mwanaume. Yana nafasi gani au yana umuhimu gani? Pastor Eli, nilikuwa nazungumza na wewe mwanzoni kabisa kabla hatujafika hapa kwa watu wa Mungu.
Yes sir.
Na tulichokuwa tunakizungumza kilikuwa kina umuhimu sana kwa sababu tulijaribu kuangalia matukio makubwa mawili katika maandiko ambayo ni miongoni mwa mengi yanayoonyesha nafasi ya mwanaume kwa mwanaume mwingine.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Na tukio la kwanza ambalo tuliangalia au andiko la kwanza ambalo tuligusia lilikuwa ni Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 9.
Mm.
Mahali ambapo inaonekana wajibu wa mwanaume kwa mwanaume mwingine, au mwanaume anaonekana katika wajibu kwa mwanaume mwingine katika ile taswira. Pole mchungaji. Makofi kwa ajili ya mchungaji.
Oya. Mchungaji mshamba. Malizie vizuri.
Hiyo sawa. Umepatia, lakini tutafika tu.
Tutafika. Tutafika.
Inakusumbua kwani?
Kama haitaki ni haitaki au ni mimi ndo mtukutu?
Okay, basi anakuja huyu anaitwa Felix Yunji. Ndio maana alikuja hapa mbele.
Mtumishi. Hapa ikikaa hapa fresh eti unyama.
Hapo ni fresh.
Ngoja nimwachie. Fresh. Utakavyo hata ukiniwekea huku fresh.
Ni wewe tu ndio utakaye.
Wewe tu hata kama inachuchumilia taji.
Sura ya 4 Mwanzo, watu wa Mungu, mstari wa 9, tunaona nafasi ya picha ya kwanza ambayo mwanaume anatambulishwa katika majukumu kwa mwanaume mwingine.
Yeah.
Lakini pia Samuel wa kwanza sura ya 18 mstari wa sura ya 18 mpaka 20. Sasa Pastor Eli, tusome kwanza hii Mwanzo, alafu tujaribu kujadili hili jambo katika namna ambayo tutawaongoza watu wa Mungu, then iwe rahisi kusonga mbele zaidi.
Amen. Sure.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9, watu wa Mungu tumepata. Anasema Bwana akamwambia Kain, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Swali ambalo Mungu alimuuliza Kain na jibu ambalo Kain alimjibu Mungu lilikuwa bado ni katika mfumo wa swali.
Mm.
Lakini mimi naamini kwa namna moja au nyingine Pastor Eli lilikuwa linafunua, yani Kain katika kuuliza lile swali ili kukwepa swali la Mungu, alikuwa anafunua wajibu wake pasipo yeye mwenyewe kujua.
Mm.
Kwa anasema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Pastor Eli, natamani sana tuanzie hapo kwenye hiyo concept nzima ya ulinzi.
Yeah.
Inaweza kuwa na maana gani sisi au mimi kama mwanaume katika jukumu langu kwa mwanaume mwingine kuchukua hiyo picha ya ulinzi kwamba mimi ni mlinzi wa kwako au wewe ni mlinzi wa kwangu?
Mm.
Hiyo inaweza kuwa na maana gani hiyo concept, mtu wa Mungu?
Kwenye kusoma soma kidogo nimekutana na neno shamaa,
Okay.
Shamar.
Mhm.
Nafikiri neno la Kiebrania hili ambalo ndo limetafsiriwa hapo mlinzi, na tafsiri ya kienyeji kabisa hili neno ni kama kitu ambacho kimelindwa kwa kuzungushiwa miiba.
Okay.
Zamani especially kwa sisi, ukiachana nyie wazee ambao tumewakuta huku mjini, sisi ambao tumetokea kule vijijini, ukiwa unataka kulinda kitu kuna namna hivi unaweza ukakizungushia, unakitengenezea kama kiota in a way, lakini ni kiota cha ulinzi.
Okay.
So hili neno shamaa ni kulinda kwa kutengenezea wigo wenye miiba. Ile miiba inalenga kumzuia adui wa nje asiingie kwenye kile kinacholindwa pale katikati.
Okay.
So Kaini anaposema mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, ndani ya kichwa chake anajaribu kusema kwamba ni kama nina wajibu wa kufanya. Kama tukilichukua hiyo sentence kwa maana ya sasa, tukisema tutafsiri hiyo maana ya shamaa, maana ya hiyo mlinzi ni kwamba mwanaume kwa mwanaume mwenzake ana wajibu wa kufanya kumtengenezea mazingira ama hali ambazo zitamlinda huyo mwanaume na chochote ambacho kingeweza kurisk ubora wa huyo mwanaume. It's like mimi na wewe my brother, ninakuwa nina wajibu kimaandiko kama ambavyo tutaona baadaye wa kufanya kila ambacho ninaweza nikafanya ili kuhakikisha kama kuna hatari ambazo zingeweza kukupata kwa sababu hauko na mimi, zisikupate kwa sababu mimi nipo.
Okay.
Mtu ambaye ana mlinzi na mtu ambaye hana mlinzi inatarajiwa wawe katika hali tofauti kabisa. Mimi nikichukua nafasi yangu vizuri kwako kama ndugu yangu, nikakuzungushia wigo wa miiba kumzuia adui asikufikie, huduma yangu kwako inakuhakikishia usalama tofauti na mtu ambaye angekuwa hana mlinzi. Kwa tafsiri rahisi tungeweza kusema kama kuna majanga mengi yanaingia kwenye maisha yetu leo kama wanaume, yanamshusha mwanaume huyu, yanampiga mwanaume huyu, ni kwa sababu wanaume wameachwa bila wigo wa ulinzi.
Okay.
Yaani kama zile kuta za ulinzi zingekuweko, wangebaki salama. Ni kama unavyomsoma Ayubu, unasoma ile story na unagundua Ayubu, maandiko yanasema kwamba kuna wigo ulikuwa umemzunguka. Na maadamu ule wigo ulipobaki, adui hakuwa na access. Ila siku ule wigo ulipokuwa lifted, Mungu alipotoa ile conversation ya Mungu na shetani ikaruhusu ule wigo kunyanyuka, ndio adui anaingia. Kwa ulinzi umenyanyuka, adui amepata access. Kwa kama kila mwanaume akichukua nafasi yake kwa mwanaume mwenzake, kujua nafasi yake ya kiagano ya kuwa mlinzi kwa ndugu yake, tafsiri yake ni kusema hizi kuta za ulinzi zitatuhakikishia usalama ambao labda tusingekuwa nao kama hatujapata hii consciousness ya kujua kwamba mimi sio tu mshikaji wa Sam. Mimi ni mlinzi wa Sam.
Okay.
Mimi ni mlinzi wa Sam. So I don't know, labda tuanzie hapo alafu tuendelee tuone.
Hapo ni mahali pazuri. Mnaionaje watu wa Mungu? Pastor ameweka msingi fulani mzuri sana. Na Pastor Eli umezungumza juu ya kwa maneno mafupi kabisa tungesema kwamba kwa namna ambavyo tumelizungumzia hilo jambo na kuweka msingi ni kwamba uwepo wako wewe unapaswa kunihakikishia mimi ustawi, na uwepo wangu vile vile ufanye hivyo kwako.
That's the point.
Lakini sasa tupeleke swali kwa wajumbe.
That's the point.
Hii kitu tunaiona ikiwa halisi kwenye maisha yetu kwa kiasi gani? Ni kweli ipo, yani kwamba mimi naweza nikawa comfortable kuwa na wewe au wewe kuwa na rafiki yako na ukaamini kwamba upo salama sana mikononi mwake kwa sababu ya uwepo wako. Hii kitu ipo na ni halisi kiasi gani? Na kama tunadhani haipo, tunadhani changamoto inaweza kuwa nini? Kwa sababu kwa msingi wa hiki ambacho pastor amekizungumza hapa, tunatarajia au tungetarajia majanga mengi ambayo tunalia nayo mtaani yasingekuwepo.
Oh yes.
Yasingekuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo kama hili jambo lipo, lipo kwa asilimia ngapi? Na kama halipo, tunadhani tunaweza tukafanya nini ili kuweza kulijenga kuanzia kwanza huko kanisani mpaka huko mtaani, alafu baadaye tutaendelea mbele kidogo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tupate wajumbe ambao watatusaidia kulizungumzia hilo. Unadhani changamoto hasa inaweza kuwa nini kama hili jambo halipo? Na kama lipo, lipo kwa kiwango gani? Habari ya wewe kujisikia ustawi na ulinzi na kufunikwa, kuwa covered na uwepo wa mtu mwingine au mwanaume mwingine, kwamba ukaamini huyu jamaa hata akishikilia issue zangu, zinaenda.
Mm.
Zinaenda.
Nina mtu wa kunipambania, mtu wa kunisaidia.
Nina mtu, mtu wa kunisaidia. Hiyo kitu ipoje kwetu sisi watu wa Mungu?
Mm.
Tumeiona? Tuwe huru tu, mic ipo huko, kwa hiyo tuzungumze. Hii kitu ipoje katika maisha yetu? Inaonekana na inaonekana kwa ukubwa gani? Karibu sana mtu wa Mungu, utatuambia jina lako alafu utatusaidia mchango wako. Tuwashe mic nadhani.
Au kwa sababu ni mwanaume akaze sauti.
Okay. Yeah, nashukuru sana watumishi wa Mungu na nashukuru sana kwa hii event ambayo mlioiandaa, na asante sana Pastor kwa background nzuri uliyoianzisha ya ulinzi.
Karibu sana. Amen, amen. Yeah.
Na so kwa jina naitwa Daniel Tobias, nimeokoka. Yes.
Amen, amen.
Kwa hiyo kuja moja kwa moja kwenye background ambayo alianzisha Pastor, kwa nini sasa sisi imeshinda, I don't know, lakini niseme kama status ya sasa hivi iliyopo, mwanamume kumlinda mwanamume mwenzake, kikweli status iko kama ni kirate katika percentage inaweza ikafika at least 30%, kwa sababu ni wachache sana, labda wawe marafiki wa karibu sana ndio wanaweza wakalinda. Kwa mfano let's say mimi na Michael Kibadu, kwa hiyo mpaka niingie niingie niwe kama mlinzi wake, natakiwa labda kumwamini sana. So Hapo ndo naweza nikawa mlinzi wake, lakini imeshindwa ku work out kwa wanaume wengi. Sababu kubwa nafikiri kitu cha kwanza hatuaminiani, imekuwa imeaffect sana relationship kati ya wanaume na wanaume.
Okay.
Tunaogopana. In short ni kwamba mwanamme anamuogopa sana mwanamume mwenzake, yani binadamu kwa binadamu imekuwa ni woga sana. Yani wanaogopa, hatujui huyu Mike ananiwazia nini na mimi namwazia nini Mike. Kwa hiyo hiyo kuaminiana ime drop ile down ile rate ya uaminifu na ulinzi toward mwanamume mwenzangu. Tunaona njia pekee ya kuweza kusimama kama wanaume, sisi tunajigamba sana labda kwa jinsia ingine, jinsia yake, kwamba mimi ni mlinzi wa mke wangu. Kwa hiyo hiyo kitu ndio imekuzwa kwamba mimi ni mlinzi wa mwanamke, aidha labda mke wangu. Kwa hiyo katika kukuzwa hicho kitu kimetufanya sisi tukajisahau kwamba kumbe na sisi tunatakiwa kulindana na kuaminiana.
Kulindana.
Kwa hiyo naweza nikatoa sababu kubwa tatu imeshindwa kuwork out ni kwa sababu kwanza uaminifu kwa mdogo, lakini pili kuogopana, lakini tatu wivu. Tunaoneana wivu sana sisi kwa sisi. Nashukuru sana.
Wow, makofi kwa ajili ya ndugu mjumbe. Brother, Mungu akubariki sana. Unajua alipokuwa anaongea kwamba tunaogopana, amenikumbusha tukio moja leo kunitokea bana zamani sana. Nilikuwa natoka mazoezini. Mazoezi ya praise team. Nilikuwa usiku kama saa 6 saa 7 hivi. Sasa napita mtaani kwenye kanjia kembamba hivi. Mbele namuona mtu anakuja. Unaelewa vizuri? Akili yangu inaniambia huyu jamaa anakukaba. Ni mwizi.
Ndio wazo la kwanza yani.
Ndio wazo la kwanza.
Hujamjua wala chochote.
Hatujuani. Yaani namuona tu kwamba usiku huu nikutane na mtu, tuachane salama, haiwezekani. Huyu kuna kitu atanifanyia. Kwa bahati mbaya au nzuri, jamani anawaza hivi hivi kwamba yule mwana sio salama. Huyu jamaa atanikaba. Unajua kilitokea nini tulipokaribiana?
Ah, sorry sana. Kila mtu anampisha mwenzake.
Wote tulishtuka. Yaani wote tulishtuka. Oe, vipi brother nini? Ah, salama salama bwana, tuamshana kila mtu. Kila mtu kaenda njia yake. Lakini tuulizana vipi?
Hatari sana.
Nini? Nini?
Lile.
Unaniangalia nini? Hapa na salama. Salama. Ah, poa, usiku mwema bwana.
Hatari sana.
Imenikumbusha mbali sana. Tunadhani what does it take mwanaume kumwamini mwanaume mwingine? Kwa sababu naona issue kubwa ni kama ni uaminifu. Brother alianza kuizungumzia kama issue namba 1. Inahitaji nini ili mimi nimwamini mwenzangu na kudhani kwamba
Mwenzangu sio neno zuri.
asante mwenyekiti kwa kunirudisha kwenye mstari.
Mimi hapa naomba nisiite mwenzangu.
Basi usilipeleke huko sasa. Unakuwa unanishtua. Hilo neno katibu lifute hilo neno. Hatutatumia neno mwenzangu.
Tutatumia jirani yangu.
Tutatumia jirani yangu. Na jirani nao kuna, lakini imekaa sawa.
Kimaandiko iko. Kimaandiko iko sawa. Jirani yako kimaandiko iko sawa.
Iko sawa.
Mambo ya mwenza hapana.
Hiyo nayo ni sawa. Hiyo maana mwenzangu inaenda kwenye mwenza.
Yes, ndio.
Mwenza mwenzi.
Mwenzi.
Mwenzi mwenzi wa maisha. Inakuwa sio.
Tuendelee.
Ni nini kinahitajika ili niweze kumwamini mwingine? Jirani yangu, hasa mwanaume mwenzangu, na kuamini kwamba yani mimi niko salama kwake, kwamba nikikiacha kitu mikononi mwa fulani hakidumai wala hakifi. Ili tufike kwenye hiyo level ambayo naweza nikamwamini mtu hata kwa habari ya ulinzi wangu. Nadhani nini kifanyike watu wa Mungu? Karibuni, mic bado ipo kwetu kwa ndugu wajumbe. Tunaweza tukalidadavua zaidi hilo jambo. Karibu sana ndugu mjumbe.
Asante. Kwa jina naitwa John Peter. Na nikianza mwenyekiti hapo, mtumishi wa Mungu, kwenye swali lako kwamba ni nini kinaweza kumwaminisha ni mwanaume kumwamini mwanaume mwenzake, ninaweza kusema ya pointi ya kwanza ni upendo.
Okay.
Nikisha mimi kupenda wewe, ni rahisi sana kuachia vitu vyangu mbele yako. Tukianzia kwa sisi ndani ya kanisa, upendo ukienea sana, hakutokuwa na matatizo yoyote ya kutokuacha kumwamini mtu. Hatuwezi kuaminiana sana kama mimi siwezi kumpenda mtu. Mimi nampenda pastor wangu kwa sababu ninamwamini pastor wangu kwa sababu ninampenda. Naamini kabisa vitu vyangu nikiviweka kwake ulinzi wa kutosha kabisa.
Okay.
Namwamini jirani yangu Nipo naye nasali naye kwa sababu tunaomba pamoja, anayabeba ya kwangu. Kwa ule upendo ambao nimeuweka ndani yake ndio unanifanya mimi kumwamini.
Okay.
Point yangu kubwa ni upendo tu.
Pendo.
Yes.
Makofi kwa ajili yake watu wa Mungu. Asante sana Brother John. Kuna kingine tunaweza tukaongezea hapo? Inahitaji nini tuweze kufikia hiyo level ya kuaminiana kiasi ambacho tutakuwa salama?
Sorry. Wakati naenda kwa mjumbe anayefuata, nafikiri tukisema zaidi upendo ambao sio tu upendo wa kusema nakupenda, ni ule upendo ambao tunaanza kupractice kuchukuliana mizigo. Kwa mfano,
Okay.
tuanze kupendana kwa namna ambayo unaanza kufikiri kwamba huyu jamaa amekuweko kwenye issue yangu fulani, nilipokuwa na tatizo fulani alikuweko, nilipokuwa kwenye wakati mgumu fulani alikuweko. Zile record za upendo ambao mtu amekuonesha, especially ukizingatia haya mazingira yetu huku, sisi wanaume kuambiana mambo yanakupenda, sijui tuna shida gani kumwambia blaza, mwambie blaza nakupenda.
Hiyo naona ni gumu hiyo. Hey.
Tuna shida gani? Kilipaswa kuwa ni kitu cha kawaida.
Tunasemaga na kukubali.
Kubali, na kukubali. Kilipaswa kuwa ni kitu cha kawaida tu, si ndio?
Kwa kweli.
So now that hatuambiani ambiani hivyo, na hata kama tungekuwa tunaambiana ambiana, bado kulipaswa kuwe na umuhimu wa ile uthibitisho wa kivitendo wa upendo ambao mtu anao kwa mwenzake. Nikishakuwa kwenye issue zako za muhimu kama mbili tatu, unaanza kujikuta tu namna ambavyo moyo wako unanifungukia inakuwa ni tofauti automatic ya.
Ya, tofauti.
Kwa ule upendo ambao unabeba mizigo ya wenzako, unafungua mioyo ya hao watu kukuelekea wewe.
Okay. Wow.
So I think nitaka tu ni katika kufikiri ambacho mtu wa Mungu alikuwa anasema, nafikiri upendo ambao unaanza kufanya matendo ya kubeba mizigo ya watu inafanya wale watu ambao unakuweko kwa ajili yao wanaanza kusikia kuna level ya imani wanakuwa nayo juu yako.
Ujazie hiyo.
I don't know if that makes sense.
Hiyo imekaa. Si ndio watu wa Mungu eh? Si imekaa vizuri, yes? Makofi kwa ajili ya mchungaji watu wa Mungu. Kwa kweli imetusaidia sana basi. Karibu sana brother.
Yes sir.
Karibu sana.
Changamoto moja ambayo mimi nimeona wachungaji kwetu sisi wanaume ni ile asili yetu, yani tamaduni zetu zile ambazo tumezaliwa kwacho, kwa sababu kuna research moja inasema sisi Afrika, yani wanaume tu kukaa wenyewe kwenye hata kwaya ya wanaume peke yake inakuwa ni changamoto kwa sababu ya asili.
Okay. Yeah.
Yani kila mtu anajiona simba. Yani pale, yani kila mtu yani akimwona anamwona mbona kama huyu adeserve huyu.
Yeah.
Kwa hiyo yani hata mtu anayekuongoza, yani ukiwa wewe mwanaume unaona mbona kumbe wewe ulitakiwa kama umemzidi utumie kile ulicho, unyenyekevu, ukitoa upendo.
Yeah.
Yani ukiona umemzidi mtu unataka kuwa juu yake, kumbe baadaye utumie kile ulicho nacho kumlinda, kufanikisha maono ya mtu fulani. Kwa hiyo tunakuwa tunatumbuana kwamba huyu adeserve huyu, kwa sababu tamaduni zetu. Ukisoma unaona India wana tamaduni zao, wanainuka kwa sababu ya tamaduni zao. Sisi Afrika tuna utamaduni wetu, lakini sisi hapa wote ni Wakristo. Sasa changamoto inakuja wapi? Ndio imekuja hapa. This is the first time nasikia kitu kama hichi. Na kwenye kanisa hakihubiriwi sana. Yani changamoto inakuja kama vile sema ule upendo. Sasa upendo unaafektiwa na nini? Kila mtu ana upendo. Inaafektiwa na ile culture effect ambazo tumezaliwa nazo. Kila mwanaume anajiona yeye simba.
Yeah.
Kwa hiyo kumpushi mwenzake kutokana na ile talanta aliyonayo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kulinda ile kitu ambayo kukaa chini ya mtu, huwezi kumlinda mtu kama hujakubali kunyenyekea. Kwa hiyo wanaume wana changamoto kubwa kwenye kunyenyekea pale anapoona wewe haustahili. Hiyo ni makosa, ni makosa makubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ilibidi kama kanisa, unajua kumhubiria profesa, unawasikia hata huko wanavyosema, kanisani kwako kukiwa na maprofesa kadhaa, inakuwa ni changamoto, kwa sababu ile sio kwamba elimu kubwa haifai kuwa mnyenyekevu, hapana. Kuwa mlinzi, yeye alitakiwa autumie ule profesa wake kuwa mlinzi kwa pastor, kuwa mlinzi kwa total transformation, kufanya, yani tungelindana hivyo, yani, na tungefika mbali. Lakini sasa kutokana na tamaduni za asili inaniambia mimi ni profesa, siwezi kuwa chini ya fulani, siwezi kumsupport fulani.
That is wrong. Very, very wrong. Kwamba profesa anatakiwa ahubiriwe na profesa. Hapana. Hapana. Kila mtu ana kitu kwa mtu fulani, na kama tungekuwa kuna apply huu ulinzi ya mimi nilicho nacho nakifanyaje kwenye total transformation, nakifanyaje kwa Pastor Eli, nakifanyaje kuhakikisha yale maono yake kumfanikisha, kuliko nafikiri ndio kitu kikubwa, yani tu grab, tutoe ile mizizi yetu ya kwamba kila mtu tukikusanyika masimba pale basi kila mmoja aonekane yeye ndo lion.
Kila mtu angurume. Yeah.
Yani yeye, kila mtu angurumo, hapana, that is very wrong.
Tunaunguruma tu pale, yaani ni miungurumo tu.
Kwenye masimba lazima kuna mmoja anatakiwa asikilizwe, wengine wanahakikisha ile territory inakuwepo milele, ile kulinda ile territory.
Yeah. I said.
Hatari sana.
Hiyo ni hatari.
Sasa
Hatari.
mmoja ndo anabeba uzao, mmoja ndo anabeba maono. Wale simba wengine wanakuwa bado haubadiliki kuwa simba, kwa sababu yeye ni simba mlinzi,
Haui mbuzi yani,
Hawi mbuzi.
yeye au mlinzi.
bado ni simba tu yani.
Lakini kwa sababu tu ya ile tamaduni zetu za Kiafrika zile zilitakiwa ziwe kwenye madhabahu, itakiwa ifundishwe kwa maono makubwa, yani kwa research kubwa sana itakayotufanya mimi nakuwa mnyenyekevu kwa kuhakikisha he is a lion.
Yeah.
Sasa mimi nafanyaje anafanikiwa, namlindaje kuliko kucompete, kuliko kujionyesha mimi ni simba pia. That's wrong kwa
Wow.
Tisha sana mzee.
Afrika pia.
I see.
Yes.
Hii ni yenyewe sana.
Hatari sana.
Hii ni yenyewe. Kwani watu wa Mungu sasa nyie leo mtusaidie. Mtusaidie, uzuri mko hapa na mimi na Pastor Eli pia tuko hapa. Mtusaidie. Hii kitu tumefanikiwa kiasi gani kuifundisha ndani ya kanisa? Nyie mnaweza mkatufanyia sisi tathmini vizuri kuliko sisi tunaweza
Kajipendelea eh?
tukajipendelea hivi. Tumefanikiwa kiasi gani kufundisha na kuzungumzia unyenyekevu kiasi ambacho kila mmoja akaona nafasi ya mwingine kwenye maisha yake. Yaani kwamba una ndoto, una project fulani ya biashara au project yoyote ile, badala ya kujiona wewe kama kinara umevishwa crown, umekaa kwenye kiti cha kifalme, katika hatua zako unamuona zaidi mwingine kuliko unavyojiona wewe.
Ukomavu wa hali ya juu.
Tumefanikiwa kiasi gani? Ni sisi hatufundishi vizuri au pia ipo changamoto kwa watu wa Mungu wanaofundishwa? Tunaweza tukalionaje hili hasa ndani ya kanisa watu wa Mungu? Au mwenyekiti mwenza unataka kuongezea kitu hapo kwenye hilo swali? Ni sisi au ni watu? Au kuna nini?
Mimi naona kama hatufundishi bana. Unamsikia mtu wa Mungu anasema hajawahi kusikia kitu kama hiki. Umekuwa kwenye kanisa muda mrefu bila shaka, si ndio?
Yes sir. Yes sir.
Umeokoka muda mrefu.
Yes sir.
Lakini conversation kama hizi hauzioni.
Yes sir.
Na chochote ambacho hakiongelewi manake hakiwezi kuwa na matokeo.
Ni kama kwanza ni kama hakipo hivi.
Ni kama hakipo. Jambo ambalo pia mtu wa kwanza mwanzoni aligusia kidogo. We don't talk about these things. Yeah, tumejiacha tu. Na
Yaani yule mtu wa Mungu alizungumza jambo la msingi sana. Inakuwa rahisi eti mwanaume kutunisha misuli kwa mwanamke kwamba naweza kukulinda, kukusaidia ufike mahali fulani na kila kitu, kuliko kwa mwanaume mwenzake. Na wala hatuna lengo la kutengeneza ubaguzi na nini. Tunazungumzia tu ule uhalisia kwamba kama naweza nikatunisha misuli kwa mwanamke kwa sababu ya visababu vilivyopo hapo nyuma, natakiwa nitafute sababu kubwa zaidi, tena hata pasipo uhitaji wa sababu yoyote, kwa ajili ya mwanaume mwenzangu, kufanya hivyo kwa ajili ya mwanaume mwenzangu. Ndio kitu ambacho brother alikuwa anakizungumzia, nilikuwa naongezea kwenye hiyo point.
Muhimu sana. Muhimu sana.
Ni muhimu sana.
So this thing haijafundishwa, lakini hata inapofundishwa, ndio maana nimependa mwanzoni pastor umesema huu ni mwanzo wa program nyingi ambazo zitakuwa ni endelevu. Kwa sababu ukimsikiza vizuri brother anaongelea habari za mizizi. Kitu chenye mizizi haukiblush out kwa kuongea jambo mara moja mara mbili.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani inapaswa kama tumeamua sasa wanaume kuanza kuzungumza, tuwe na uendelevu, kwa sababu tunashindana tayari na mifumo ambayo iko kwenye fikra zetu ya muda mrefu sana. Yani tunaamini kwamba sisi ni wanaume, na unaona tatizo kubwa la kujiona kwamba wewe unatosha ni kwamba hautengenezi nafasi ndani yako ya kuhitaji msaada wa mtu mwingine. Sasa huwezi kusaidiwa kama unafikiri kwamba unatosha mwenyewe. Hatupeani misaada kwa sababu hatuoneshani kama tunahitaji misaada.
Tunahitaji msaada, yeah, sure.
Kila mtu ukimcheki ndani ya kanisa ni shujaa yani.
Nitakufa kiume. Yani kila mtu anataka kuonesha kana kwamba mambo yote ni shwari. Sasa na kwa nini? Kwa sababu again tushapandiwa hiyo mbegu ya kufikiri kwamba mwanaume sio mtu ambaye unatakiwa kuwa vulnerable, kusema kwamba I say siko okay, eti sijui mambo haya nimelemewa, sijui nahitaji support. Yani hizo zinaonekana kama ni lugha za kike.
Yeah.
Sasa kama hatuoneshani support, kwa mfano unaona yani unaanza kulialia, wanasema mwanaume unaliajeliaje?
Kaza.
Na mwanaume kaza, yani unaonekana soft. Yani sasa hivi umeona?
Nakufa mazee, kaza.
Yani kuonesha uhitaji unaonekana uko soft, ambayo inaonekana ni tabia ya kike. Na so ndo mwisho sasa tunakufa na mambo mengi yanatulemea kwenye mioyo, yanatulemea kwenye akili. I think tujifunze kuomba msaada. I found out kwamba hamna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kwenye maisha kwa ukubwa bila kusaidiwa na mtu. So kuomba msaada sio udhaifu. Actually ni kipimo cha maturity kimsingi kabisa. Ni watu tu ambao, ni wanaume tu wenye ukomavu ndo ambao wanaweza wakaenda kwa mwenzao wakasema, bwana, mambo yamenitinga, help me. Kama hatutakuwa na hii akili ya kufikiri kwamba tunahitaji msaada, hatutasaidiwa. Msaada haumwendei mtu ambaye hauhitaji, au ana uhitaji moyoni lakini hataki kuonesha kwamba anahitaji msaada. So kwenye community kama hivi ya kanisa, now that tumeanza kuzungumza vitu kama hivi, tunatakikana tuanze kuangalia namna ambavyo kama kuna mtu unamwamini, usiyabebe mambo mwenyewe. Especially sisi ambao tunaanza kukutana kama hivi. You're here, rafiki yako tunategemea ya kuwa wanaume tumezungumza kama hivi, anatakiwa aanze kubeba ile consciousness ya kusema nina wajibu wa kufanya kwa rafiki yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kama mimi leo hapa nitaondoka nimetua kimeo changu kwa mwana hapa, alafu atajua yeye atafanyaje. Yeah, I think that's important.
Watu wa Mungu, imekaaje? Imekaa fresh eh? Kuna mchango wote wa kuongezea kabla sija move kwenye kitu kingine fulani cha msingi sana? Kuna chochote cha kuongezea katika brother pale nyuma? Brother pale nyuma. Asante sana.
Yes, nashukuru sana. Nilisoma ideologies za feminism kipindi kile, simaanishi na kama naika matabaka, mimi nataka tutuwekane sawa wanaume.
Yeah.
Nilisoma zile ideologies za feminism, walikuwa na mikakati mikubwa kwa sababu mwanzoni ilionekana wanaume wao wameota mapembe over women's. Kwa hiyo hiyo ikaonekana kwamba wanaume they are more powerful more than women's. Kwa hiyo wakaanzisha ideologies kwa ajili ya kuweka equity kati ya wanaume na wanawake. Wakaunda mpaka Berlin Conference huko, wakadiscuss issues. Ndo pale pale ikaanzishwa masuala ya kuweka equity kwa mwanamume, between mwanamume na mwanamke. Sasa hii ile strategies walizozitumia mpaka wakafanikiwa, wale mpaka wakaandika, yani mpaka wakaishawishi serikali kuandika ma policy, kuandika hizi sera kwa ajili ya kuleta equity. Kwa hiyo hii ilivyoenda mpaka sasa dunia ya leo imekuja imepelekea mpaka sasa na ikatukuta sasa wanaume mpaka tumejisahau sasa kwa sababu ya hiyo kwamba yani we need to weka equity, lakini licha ya equity tu mwanamke sasa hivi tumekuwa tukitetea sana wadada na nini kuliko sisi wenyewe tumejisahau. Sasa hii imeingia hata pia makanisani kama walivyoongea wenzangu. Ni kweli hata nyinyi wachungaji mmetusahau sana kutufundisha sisi wanaume kwamba kumbe na sisi tunatakiwa, we need to protect each other, tunatakiwa tulindane.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mmejisahau hata sisi kutufundisha, na matokeo yake ndio kama hivi mnavyosema upendo pia kushuka. Kwa hiyo sasa nini kifanyike? Mi na shauri hizi events ziwepo sana kuwakumbusha wanaume kwamba pia wao wanatakiwa kupendana, pia wao wanatakiwa kulindana. Yes, na nimemsikia baba ameongelea kwamba ifike wakati pia wanaume tuombe msaada. Unajua sio kama mwanaume anashindwa kuomba msaada, ila mwanaume anaogopa akiomba msaada, huyu anayemwomba msaada atamshukuliaje?
Yeah.
Atampatia, unaona? Au ataenda disclose kwa watu huko na kumsema. Kwa mfano mzuri, tulikuwa tumekuja na rafiki yangu hapa kwenye gari, tukawa tuna discuss, tukafika point ya kijana mmoja.
Tukaanza kusema yule kijana anaomba sana. Sasa unaona yule kijana anaomba sana. Sasa imagine hiyo neno hilo la huyo kijana anaomba sana likamfikia huyo kijana.
Hatari.
Huyo kijana atawaza nini? Unaona? Unaona? Kwa hiyo hata sisi ni, kwa hiyo tunatamani kuomba, lakini unaweza ukawaza hata unayemuomba atanionaje? Huyu unayemuomba je atanipatia au ataanza kunisema? Unaweza kukuta sasa hivi wanaume tumekuwa mpe hata kuliko wanawake wenyewe. Kwa hiyo nikiomba tu tayari taarifa zangu hizo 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 hizo. Kumbe uliomba kuku kwa jamaa. Umeona? Kwa hiyo nafikiri mnatakiwa pia kutukumbuka na sisi. Tufundisheni jinsi gani naweza nikamwamini Mike, jinsi gani nikaanza kukuza yeye taratibu mpaka nione Mike ni mlinzi wangu. Yaani itachukua muda, lakini kadri tunaendelea kuzidi kufundisha na tukafanya installation ya haya mafundisho mazuri kwa wanaume, kwa jamii, tukafanya installation, tutafika sehemu na sisi tutakuwa na, unajua kama tukimjenga huyu mwanamume akawa na jamii na kumlinda mwanamume mwenzake, unajua tutapunguza hata kiwango kikubwa cha ujambazi, Tutapunguza kiwango kikubwa cha wizi, tutapunguza kiwango kikubwa cha uhalifu, kwa sababu inaonekanaga wanaume wengi katika level ya kutafuta anashindwa hata kuomba msaada, anashindwa hata kutoa, inaonekana mpaka inampelekea anaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini kama ikatokea sasa mimi leo nikamwamini Mike 100%, kama Mike atakuwa na jambo lolote tu ni mimi ataiacha, kwa sababu sasa tutakuwa tunalindana. Tutakuwa na jamii ya wanaume inayolindana, na tutakuwa na jamii ya wanaume inayolinda, tunalinda wanaume na tunalinda na wanawake zetu.
Yeah.
Asante.
I say hiyo ni nzuri. Tunashukuru sana brother. Watu wa Mungu, kuna chochote cha kuongezea kabla ni move kwenye eneo lingine? Kwa hiyo tunaona hapo Pastor Eli na sisi watu wa Mungu, wachungaji na walimu tuna nafasi yetu sana, kubwa sana.
Sana, sana, sana.
Mimi huwa inanisikitisha sana kuona ndani ya kanisa moja kuna wadau hata hawajawahi kuzungumza, yani tu kupiga story tu, unamuuliza mtu hebu naomba namba ya fulani, sasa unajua sinaga namba yule jamaa, na tunaabudu kanisa moja muda mrefu.
Muda mrefu.
Na makanisa yetu sio kwamba unakuta na watu 200 500 kwamba iwe ngumu kutafutana, tuna watu wachache, lakini tu unashangaa mtu ana struggle na kitu ambacho wewe kama mchungaji, kwa sababu unajua watu ambao tunawaongoza wanaweza wakawa wametawanyika kama hivi vidole, si ndivyo? Au kama hizo spoke za ile feni, lakini zile spoke zote zinakutana kwenye ncha moja, si ndivyo? Kwa ndivyo sisi wachungaji tulivyo. Yaani watu tunaowachunga wanaweza asiwe na mazungumzo mengi sana na nini, lakini wote wanakuja, kitovu ni sisi. Kwa mimi nakuwa na uwezo wa kufahamu kwamba huyu ana uhitaji fulani kwa sababu amenishirikisha, na jibu la uhitaji wa huyu jamaa liko pale.
Liko pale.
Lakini hakuna hiyo connection kati ya watu wa Mungu. Kwa unakuta mtu ana struggle labda na habari ya ajira au kazi, wakati tunafahamu kabisa kwamba akiongea na yule ili jambo limeisha, na hakuna hiyo kitu. Yaani inatokea point eti tunapata majibu nje ya kanisa kwa watu hata ambao hawajaamini. Siku nyingine nikasikia mtu mmoja tena ameokoka kabisa, akasema kuliko kumshirikisha mtu ambaye ameokoka changamoto zako, ni bora ukaongee na mtu wa nje huko. Akatolea mfano wa namna ambavyo walevi wanaoupendwa, yani anakukubali,
Iko loyo.
yuko loyo, atakufa na si
Atakufa na siri zako. Ila pombe.
ni kitu ambacho ni kama kimepungua huku kanisani, huku ndani huku. Kwa watu wa Mungu, unataka kuongezea hii michango ambayo tumeizungumza, nadhani inaweza ikatupeleka mahali fulani kufanya utatuzi juu ya haya.
That's correct.
Imekaa sawa?
Yeah.
Sasa hayo yote ambayo tunazungumza, mimi na Pastor Eli tuliyaona kwenye story ya Bwana David na Jonathan. Wangapi tumewahi kuisoma story ya Daudi na Jonathan? Tuliyaona na tukasema kwa muda huu ambao tutakuwa tuna kikao, angalau tupitie tu kwa haraka haraka tuweze kuchomoka na sifa za urafiki mwema pale. Yaani tunaweza tukaona namna ambavyo picha ya urafiki au sura ya urafiki wa Daudi na Jonathan ulikuwa, alafu sisi tukatoka na sifa ambazo tutaziapply kwenye mahusiano yetu kati yetu sisi wanaume kwa wanaume. Si inawezekana hiyo, watu wa Mungu?
Yeah.
Tucheki mara moja basi haya maandiko. Hatutasoma yote, tutakimbia kimbia tu hapo ili tuweze angalau kutunza na muda.
Yeah.
Ile Samueli wa kwanza sura ya 18 mpaka ya 20. Samueli wa kwanza 18 mpaka 20. Katika ile sura ya 18 tunaona tu story ya maambatano ya watu wawili, Daudi na Jonathan. Anasema kwamba ilipotokea Daudi amemaliza ile issue ya vita ya kupambana na Goliath, akazungumza na Sauli, Sauli akampa shavu. Maandiko yanasema kwamba roho ya Daudi ikaambatana na roho ya mtoto wa Sauli anaitwa Jonathan. Alafu napenda ile sura ya kwanza Pastor Eli. I mean ile sura ya 18 ile ambayo ndio ya kwanza katika hizi 18 mpaka 20. Namna ambavyo maandiko yanaonesha Daudi baada ya kupewa nafasi na Sauli, pasipo kujali Sauli alimpa nafasi kwa nia gani, jinsi jamaa alivyoitumia nafasi vizuri. Unajua moja kati ya vitu ambavyo pia vinatuzuia kuona kwamba naweza kumwamini huyu ndugu na kumpa hii nafasi ni kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa nafasi hatuzitendei haki.
Yeah, that's true.
Lakini sio kwa namna ambavyo tunaona kwa Bwana Daudi. Mpaka inafikia point, ndio brother amezungumza pale, mpaka inafikia point Sauli anajiona inferior
Kwa dogo.
kwa dogo. Kwa namna ambavyo dogo alikuwa anapiga mzigo, anasema kila alichokitenda alikitenda kwa akili, kwa busara.
Kwa busara.
Hebu katibu unaweza kusaidia kusoma hiyo kitu mara moja? Angalau tu mistari kadhaa. Sura ile ya 18. Tunaweza tukamsaidia Mike wanakatibu hapa tuisome kidogo hiyo sura ya 18, alafu tutakuwa tunarukaruka. Pastor, kama utakuwa na mistari kadhaa ambayo unataka katibu arukie, utamwambia tu arukie hapo tukimbie.
Tutaanza kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Akampenda
Kama roho yake.
kama roho.
Ni hatari kaka.
Upendo wa mwanaume kwa mwanaume.
Hatari sana.
Ila leo hiyo ukiisema ni hatari kwako. Mwanangu nakupenda kama roho yangu.
Ah, blaza.
Kwanza hivi hapo unaweza hata ukakaza sauti kwamba nakupenda kama roho yangu.
Umeisha.
Unajua hayo maneno hayo sauti haiwezi kukaza. Unaongea kwa upole.
Ukiwa huko Tanzania unanipenda kama roho yako. Jiangalie.
Na kuna namna unaniangalia ambayo sikuelewi pia basi.
Sikuelewi alafu kaza sauti. Shida inakuwa ni kubwa sana. Lakini this is the Bible.
Yeah.
Biblia haioni aibu kusema haya mambo, kuyaweka kwenye maandiko.
Sure. Tuendelee pale mtu wa Mungu. Au uko unaongezea basi?
Hapana mtu wa Mungu.
Mstari wa pili.
Tuendelee mstari wa pili,
Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi
Tuishie tu kwanza hapo. Mtumishi wa Mungu katibu. Pastor Eli, sijui umekiona kile ambacho nimekiona. Na watu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho umekiona kwenye huu mstari ni wa pili, ni wa tatu. Asema Jonathan akavua joho lake, upanga na kila alichokuwa nacho, akamkabidhi jamaa. Ile kitu ilikuwa ina maana katika jamii yao.
Tell us more, sir.
Kwa sababu Daudi alikuwa amepiga tukio ambalo Jonathan alijua kabisa kwamba mimi nina damu ya kifalme, lakini kwa habari ya ubora na utendaji jamaa anastahili kuwa mfalme.
Huko kwa Daudi.
Mimi ninayo damu sawa ya kifalme, yani kwa asili mimi natakiwa kuwa mfalme, ila uelekeo wa kibali
Unamwendekea Daudi.
unamwelekea Daudi. Ndio brother alikuwa anazungumza pale. Jonathan hakutaka kuwa simba kwamba tutaunguruma wote hapa. Yaani angalia, ilimsumbua zaidi Sauli kuliko Jonathan.
Wakati Jonathan ndo alikuwa anafuata, yani kile kiti kilikuwa ni cha kwake, yani kimsingi.
Alikuwa anafuata. Itakiwa imsumbue yeye kuliko baba yake.
Kuliko wow.
Lakini angalia, anasumbuka zaidi baba ambaye hataki kukubali ukweli kwamba kibali kimecheza. Yaani uelekeo wa kibali umebadilika.
Mwelekeo tofauti.
Kibali kinasoma mahali pengine. Damu sawa inasoma ndani ya jamaa kwamba kikawaida itakiwa iwe mfalme, lakini kibali cha Mungu kinaelekeza uelekeo mwingine.
That's deep.
Sasa Jonathan aliliona hilo mapema sana. Alafu kama ishara ya kumkubali Daudi na kumweka kwenye nafasi yake, anavua mavazi yake kama prince, anampatia mwana.
Mavazi ya kiprince, yani Daudi anapewa mavazi ya kiprince, yani.
Kitu ambacho hakuwa amestahili.
Hakuwa amestahili.
Jamaa aliweza kujua, alikuwa na uwezo wa kudesign kibali kilicho juu ya mwana. Akasema ni msupport aende.
Pastor, ni kama vile ambavyo kwenye maisha tunakuwa tuna watu. Kwa kimsingi ni kama Jonathan alijua kwamba future iko na Daudi.
Yeah.
Kwa ule mchezo alikuwa anaucheza pale pamoja na mambo mengine yote, lakini ulikuwa ni mchezo wa kujua kwamba huyu dogo kesho sio sio mtu tu, yani huyu kesho ni kitu kingine tofauti.
Sio huyu. Nyingine, yeah.
Kwenye mazingira yetu ya kawaida ya kila siku kuna watu wako chini leo wana struggle, ila ukimwangalia hivi ndani wako unajua kwamba huyu anaweza kuwa chini leo lakini hawezi kubaki chini milele. Kwa sababu unajua kuna kitu kinaonyeshwa hapa, anasema Daudi alikuwa anafanya mambo yake kwa akili.
Akili. Yeah.
Yaani kuna namna Daudi alikuwa anajibeba hivi. Ukiacha tu issue kwamba alimpiga Goliath, lakini namna alivyokuwa anajibeba ilitosha kukushtua, kukuambia kwamba future iko na udogo, kesho hawezi kuwa mtu wa kawaida. So kama akili yako inaweza kangamua ukubwa wa mtu kabla haujatokea, ukaweza kunotice kwamba huyu jamaa ni mkubwa wa kesho, akili inasema uanze kuwekeza kwake leo,
Yeah.
ili kesho atakapofika mahali pake pa nguvu, kwenye list ya watu waliomsaidia uweko.
Uweko.
So sometimes tunashindwa kuona ukuu ndani ya watu wetu ambao tuko nao kwenye maisha, especially kama tumewazidi. I think kuna dogo mtu wa Mungu unaweza kuwa umemwajiri dukani hivi anakufanyia kazi, ila unavyomwangalia anavyofanya ile kazi unajua huyu dogo hawezi kubaki mwajiliwa siku zote.
Yeah.
Na muda sio mrefu atakuwa mmiliki wa mavitu kama hayo. Yaani unaiona damu ya biashara, yani unaiona akili ya biashara ndani yake.
Unaiona.
Sasa akili inasema badala ya kumkipu yule dogo abaki tu anakuuzia duka milele, mtengenezee mazingira, akikutumikia kwa muda, muwezeshe aanze kufanya kitu chake, kwa sababu unajua whether utamsaidia au hautamsaidia atainuka tu.
Atafika, atainuka.
Sasa bora ainuke kwa sababu ulimsaidia.
Kwa sababu ulimsaidia.
You see? So I think we should learn to notice hizo greatness ndani ya watu ambao hawajatokeza bado.
Yeah.
Wanasema real recognizes real.
Yeah.
Ukiweza kuona neema ndani ya mtu hata kama hajatokeza, itambue. Jonathan ametuonesha kitu cha muhimu sana hapa.
Kitu cha muhimu sana brother.
Aliona ufalme ndani ya mtu ambaye kwanza amepakwa mafuta ya kuwa mfalme ni kweli, lakini halijatangazwa, ni siri.
Wala hafananii kwa wakati huu.
Hafanani kabisa, katoka kuchunga mifugo. Unapokuwa na macho yanaweza yakaona ukuu ndani ya mtu, wekeza kwa huyo mtu. Kwa sababu pia changamoto, man of God, ni kwamba kwa kweli tunaongelea hapa mambo ya kupendana, ya kufanya nini, kuchukulia mizigo, ila kuna watu yani hata unashindwa uanze wapi pa kumsaidia. Hayuko kama Daudi, hatendi kwa akili.
Hatendi kwa akili.
Na kule kuto kutenda kwake kwa akili, namna anavyoyabeba maisha yake, ndo kunako discourage watu wengine kumsaidia. But when you see a man that bila hata Mungu kukufunulia, unaangalia tu mfumo wake wa maisha, alafu ule mfumo unakwambia future iko na huyu dogo, wekeza kwa huyo mtu. I think
Jonathan anatuonyesha hiyo kitu
iko plain kabisa.
wazi kabisa.
Na mle mle.
Na uwepo wa Sauli hapa kwenye ili tukio au hii story unatuonyesha mtazamo mwingine ambao huwa tunakuwa nao. It's either ukubali kuwekeza na uwe sehemu ya future yake, ama uwe na wivu.
Shindana naye.
Alafu inaanza kudevelop. Tutaona kwa Daudi ilianzia kwenye level ya wivu. Ikadevelop, ikafikia point maandiko tena anasema kwamba Daudi akamuonea wivu.
Sauli.
Yanasema Sauli, yes, Sauli akamuonea wivu. Anasema hivi, anasema Sauli akamuogopa.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo ilianzia kwenye wivu. Usiposhughulikiwa ule wivu unakuwa.
Actually, pastor, unajua ilianzaje? Ilianza kwenye urafiki.
Kwenye ilianzia hapo kwanza.
Maandiko anasema Sauli akampenda Daudi. Mwanzoni akampa platform kabisa, akampenda Daudi, sasa huyu dogo kichwa huyu.
Na akampa platform kabisa. Piga huyu jamaa.
Dogo alivyoendelea kupiga mzigo, ndio hii sasa unaniambia hapa. Wivu kaingia.
Brother, unajua hii kitu imekaa kihatari. Baada ya Sauli kumpa nafasi Daudi, dogo akatisha.
Dogo akatisha.
Sauli alikuwa na moyo mdogo kukubali kwamba dogo anao uwezo. Akaanza kuona wivu. Hii kitu inaweza hata ikatokea kwetu. Unamwona dogo kwamba huyu dogo ana uwezo fulani, lakini kumbe ndani yako umemkadiria kwa namna fulani ndogo.
Umempimia.
Umempimia. Unapompa nafasi dogo akatisha tofauti na matarajio yako. Inahitaji moyo wa Mungu sana kuendelea kusupport kile alichonacho. Vinginevyo unaanza kuona wivu.
Na wivu ndo unakupeleka huko sasa, unaanza kushindana naye sasa, kama Sauli anavyofanya kwa Daudi.
Unaanza kushindana naye. Mwisho wa siku ugundua kwamba huyu dogo kibali chake ni kikubwa, unaanza kumuogopa. Alizungumza pale mzungumzaji wa kwanza akisema tunaogopana sisi wanaume kwa wanaume tunaogopana.
Kwa pasa hapo unasema mambo mawili, si ndio?
Mambo mawili.
Either umsupport mtu, uwe sehemu ya future yake kama Jonathan alivyofanya kwa Daudi, ama
Uwe sehemu ya ficha yake kwa Daudi. Ama usimsupport, uendelee kumuogopa na kumuonea wivu.
uwe adui yake alafu usiwe sehemu ya future yake,
Uwe adui yake. Na uadui wako kwake hautazuia yeye kwenda.
yeye kuinuka.
Hautazuia. Kwa Sababu ndio kitu ambacho Mungu alimwambia Kain. Tenda vema. Yaani there is no way kibali cha Abil kinaweza kikahamia kwako unless otherwise umejifunza kutenda vema. Kuona kwako wivu kwa mtu anayefanikiwa hakuhamishi kibali chake kukileta kwako. Haileti. Kumchukia anayefanikiwa hakuhamishi kibali chake na kukileta kwako.
Na sio kwamba ukimshusha wewe ndio utapanda.
Si umeona jamaa alimuua na kumuua kwake hakukumfanya yeye akubaliwe na Mungu.
Hatari sana haya mambo.
Ilikuwa ni kitu kingine cha tofauti kabisa.
Na hapo umeonyesha vitu viwili ambavyo umeonyesha kitu kimoja kwenye story mbili. Anasema je, ukitenda vema. Mungu
Anamwambia Kain.
Anamwambia Kain, je, ukitenda vema hautapata kibali?
Ukitenda vema. Bali
Kutenda vema ni kutenda kwa akili, ambayo ndio hiyo hiyo jambo ambayo tunaiona kwa Daudi.
tena kwa akili. Kwa Daudi.
So issue ni kutenda vema.
Kutenda vema tu. Na Daudi alipotenda vema, watu walianza kumpenda sana.
Lift you up.
Alafu ikaanza kumuuma mzee kuona hadi wanamtungia nyimbo. Ameua makumi elfu.
Wamama.
Afu wamama anaponza, nyimbo za wamama zinaponza blaza.
Wamama, wamama,
Hey, sauti za wamama zinaponza. Mambo mengi hatufanyiani vizuri kwa sababu ya sauti za wamama.
wamama. Wamama.